Hadija Bakari, nakaa Misunkumilo.
Ehe, elezea hali ilikuwaje baada ya nyinyi kushtuka nyumbani kwenu?
Mimi nimeamka kutoka ndani, mwanangu alikuwa anataka aende akakojoe, kashuka kitandani akaniambia, mama, maji yamejaa. Kweli mimi nikaamka nikachukua godoro, nikasema godoro tuitoeni kwanza sebleni. Tumetoa godoro sebleni, nikasema sasa tufungueni mlango. Tumefungua mlango, maji kweli yamejaa ndani. Tumejitahidi, tumesukuma geti likafunguka, tukaanza kutoa vitu. Tumetoa vitu baadhi, sana sana tumetoa ni magodoro tu ndio yenye tumeotoa, vitu vyote vimo ndani.
Na pengine maafa ambayo mmeyapata kwenye nyumba yenu, mnaishi watu wangapi na wote mmetoka salama?
Ni wengi, tupo ni wengi, siwezi kujua chumba cha vijana wale wapangaji wengine, kwa maana siwezi kujua walikuwa wako wangapi ndani mle, kwa maana tulikuwa yani, kwa maana wengine wa machinjoni tumekuja tumewakuta nje, kwa hatujajua, ila si ndani tumetoka wote ni wazima, ila tulivyotoa ndio hivyo tu, vingine vyote vimo ndani.
Hakuna vitu vyote ambavyo labda vimesombwa vikaenda na maji?
Masufuria ndo yanapita yanaenda na maji, hatujajua sasa humo ndani, hatujui yani.
Kwa majina naitwa Mwalimu Regina Deusi, nakaa ng'ambo ya pili. Kwa kweli hali tangu daraja hili lijengwe haijawahi kutokea kabisa, na ndio mara hii ni mara ya pili. Mara ya kwanza ilitoka, lakini hayakuvuka juu ya daraja. Hii mara ya pili ndio amevuka daraja na ndio maji yamesogea.
Na tahadhari gani ambayo pengine unawaambia wananchi wengine kuhusiana na usalama wa watoto na watu wengine?
Tahadhari naowaambia wananchi wengine ni kuwa wao wanaangalia watoto, yaani mzazi ukikaa baada ya dakika 10 dakika 20 unaangalia mtoto wako yuko sehemu gani, sio unakaa mpaka jioni ndio unaanza kuangalia fulani yuko wapi, fulani yuko wapi. Alafu tahadhari ya pili, napenda kuwashauri ndugu zangu wanaojenga pembezoni mwa kingo za mto, si vizuri kujenga nyumba pembezoni mwa kingo za mto, kwa sababu ukijenga hasara zake ndio kama hizi zinavyojitokeza.
Kwa majina naitwa Matondo Alfred Kanyepo, diwani kata ya Misunkumilo. Kama jinsi unavyoona mwanahabari, hali ya mvua ndio imetufikisha hapa. Mto umejaa maji yamejaa. Mvua hii imeanza toka jana mishale ya saa 1. Kimsingi watu wameamshana usiku wa kuanzia saa 9. Ila mimi kama diwani nilipata taarifa saa 10 ya usiku. Kazi ya kwanza niliyoifanya ni kupita pembezoni mwa wakazi mwa wananchi kuanza kuamsha moja moja ili angalau kujinusuru na hali ya mafuriko. Lakini hivi ninavyoongea, kwa maana hali ya maafa, kwa taarifa nilizonazo za muda huu za kuaminika, hakuna mtu aliyepoteza maisha, ila watu wameloweka mali zao, kwa maana magodoro, vitanda, unga, mahindi na baadhi ya mifugo, kwa maana ya bata, kuku, njiwa, nguruwe. Nimeambiwa kwamba wameokolewa pamoja na ng'ombe.
Na kwa makadirio ni nyumba ngapi ambazo pengine zimepata haya madhara?
Nyumba ambazo zimeingiliwa na maji kwa haraka haraka, nyumba ambazo zimeingiliwa sio chini ya 30 ambazo zimekaa pembezoni mwa mto, sio chini ya 30. Lakini tunashukuru Mwenyezi Mungu hakuna maafa yaliyotokea, lakini nyumba hizo 30 kama unavyoziona zimegubikwa baadhi yao, nyumba kama 6 ziko ndani ya maji kabisa kabisa, kwa maana maji yanapita ndani juu ya madirisha.
Na hali hii ni mara ya kwanza kutokea ama imekuwa ikijitokeza mara kwa mara?
Hali hii mvua kama hii au kama mafuriko kama haya yametokea mwaka 79. Kwa hiyo unaona kidogo kuna kitambo, lakini mvua hii pamoja na ujaji huu pia hata daraja limechangia. Midomo ile ya utoaji wa maji ni michache. Kwa hiyo nilikuwa naiomba serikali kupitia wataalamu wetu wa TANROADS waone jinsi gani ya kutuongezea midomo ya maji, kwa sababu kuna midomo kama mitatu hapa. Kwa hiyo tukipewa midomo kama minne ya utoaji njia ya maji yani, pengine adha hii ambayo imetukumba ingeweza kupungua.
Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, usisahau kusubscribe, kulike na kushare.